Nambari ya hadithi ni 118. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u fi salatihi Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nari wa min fitnati al-mahya wal-mamati wa min fitnati al-masihi ad-dajjali. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafdhi limuslimin idha tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'in yaqul Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama thumma dhakara nahwahu. Kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah zimuendee juu yake, amesema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba dua katika sala yake kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri, ewe Allah, hakika mimi najikinga kwako kutokana na adhabu za kaburi, wa min adhabi nari, na kutokana na adhabu ya moto, wa min fitnati almahya wal mamati, na kutokana na fitna za uhai na umauti, wa min fitnati almasihi ad-dajjali, na kutokana na fitna za masihi ad-dajjali. Na katika lafdhi ya Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha tashahhada ahdukum, pindi anapokaa tahiyatu mmoja wenu, faliyasta'idh billahi, na ajikinge kwa Allah, min arba'in, kutokana na mambo manne. Yaqul, aseme Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah, hakika mimi najikinga kwako, min adhabi jahannam, kutokana na adhabu ya moto wa jahannam. Kisha akataja mwendelezo wa dua kama mfano wa hapo nyuma. Hadithi hii inajulisha kwamba ni sunna kuileta dua hii mwisho wa tashahudi ya mwisho. Ni sunna kuileta dua hii mwisho wa tahiyatu ya mwisho, kama hivyo ambavyo alivyobainishwa wazi wazi katika hadithi hii. Kadhalika, kujikinga na mambo haya ni katika jambo muhimu sana, ni dua muhimu ambazo zinakusanya mambo mengi sana, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitilia umuhimu sana katika kuomba dua hizi, kwa kuwa dua hizi ndani yake kuna mambo ambayo yamekusanyika ya kujikinga na shari za dunia na akhera, na sababu ya kuingia katika shari ya dunia na akhera.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaikariri na kurudia mara kwa mara dua hii. Na mtu akiwa anaomba ataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah atamjibu. Lakini pia hadithi inajulisha kwamba adhabu ya kaburi ipo na ni haki. Adhabu ya kabri ipo, na kuamini adhabu ya kabri ni wajib, kwa sababu dalili zimekuja nyingi zinazothibitisha uwepo wa adhabu ya kaburi. Kadhalika mtu anatakiwa ajihifadhi kutokana na shubahati za maisha ya dunia na matamanio yake, matamanio ambayo yanaweza kumwingiza mtu katika hali ya kupata madhambi. Kadhalika hapa ametajwa Masihi. Tukitaja Masihi moja kwa moja huwa anakusudiwa Isa ibn Maryam alayhi salam. Ukisikia Masihi mtu akanyamaza, hapo anakusudiwa Isa alayhi salam. Na imeelezwa maana nyingi kwamba Masihi ni yule ambaye anatembea kwa spidi katika ardhi, na maana nyingine amesema ni yule ambaye atatembea ardhini sehemu nyingi sana ila sehemu chache. Maana zikawa nyingi. Al-Imam Al-Qurtubi ameleta khilafu mbalimbali za wanachuoni juu ya maana ya Masihi, zafika zaidi ya 10. Lakini Masihi anakusudiwa Isa alayhi salam. Lakini pakiongezwa na Ad-Dajjali, pakiongezwa Masihi Dajjali, huyu ni mtu mwingine ambaye ni mtu shari sana, ambaye atakuja katika akhiri zamani. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajikinge na fitina zake, fitina yake ni kubwa sana. Kadhalika tumeona mtu anatakiwa ajikinge na fitina za uhai. Uhai una fitina gani? Fitina za uhai zinampata mwanadamu wakati ule wa uhai wake, katika kushughulikia kwake mambo ya dunia, katika kuhangaika kutafuta riziki na maisha mbalimbali, kuna fitina ambazo zitamdhihirikia. Kadhalika shahwat, matamanio mbalimbali. Na kubwa zaidi katika fitina za dunia ni kuwa na mwisho mbaya. Mtu akafa na mwisho mbaya, hii ni fitina kubwa sana. Kwa hiyo amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na fitina za dunia. Kadhalika tumeona fitna za umauti. Umauti una fitina gani? Fitina iliyokusudiwa hapa ni fitina ya kabri. Fitina iliyokusudiwa hapa ni fitina ya kabri, kama vile ambavyo Imam Bukhari alivyopokea hadithi kutoka kwa Asma binti Abi Bakr Siddiq aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innakum taftatinuna fi quburikum. Taftatinuna, tuftatinuna, tuftatinun, hakika nyinyi mtafitiniwa ndani ya makaburi yenu. Kwa hiyo fitina iliyotajwa hapa ni fitna ile ambayo ya kaburi. Na hukumu ya kuleta dua hii ni ipi? Kuna khilafu kwa ulama. Wako wanasema ni wajib, Na waliosema wajib kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu na dua hii katika maisha yake yote, hakuacha hata siku moja. Na wengine wakasema ni sunna. Ama amri iliyoletwa hapa kwamba mtu aseme maneno haya ni amri ya sunna. Kwa hiyo hukumu yake kuileta dua hii ni sunna. Hadithi ya 119, an Abdullah bin Amri bin al-As an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu annahu qala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Qala qul allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abdullah na Amr ibn al-As, kutoka kwa Abi Bakar Siddiqi, radhi za Allah zimwendee juu yake, annahu qala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye Abu Bakari alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, allimni duaa, nifundishe dua, ad'u bihi fi salati, dua ambayo nitaiomba katika sala yangu. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qul, sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi, ewe Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma nyingi, wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna anaisamehe madhambi ila wewe. Faghfir li maghfiratan min indika, basi nisamehe mimi msamaha utokao kwako, warhamni, na unirehemu, innaka antal ghafurur rahim, hakika yako wewe ni mwenye kusamehe na mwenye rehma. Hadithi inajulisha kuileta dua hii mwisho wa sala ni sunna, mtu akiwa katika tahiyatu ya mwisho kabla ya salam akaileta dua hii ya kujikinga na mambo manne, kisha akaileta dua hii ni sunna. Kadhalika ni sunna mtu anapoifungua dua lake, anapoifungua dua aanze kwa kusema Allahumma. Tumeona ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, na hii pia Mtume ameanza na Allahumma kwa sababu hili ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua lake mtu aanze na Allahumma kwa sababu ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadithi inatujulisha Abu Bakar Siddiq alikuwa ni muelewa sana, kwa kuwa alijua pahali hapa ni pahali ambapo mtu akiomba dua lake linakubaliwa na Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Basi akamtaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amchagulie dua iliyokuwa nzuri yenye kukusanya mambo mengi katika sehemu hii iliyokuwa tukufu. Akamwambia Rasulullah, nifundishe dua ambayo nitaiomba katika sala yangu sehemu hii. Ibn Daqiqi rahimahullah anasema dua hii pia anaweza mtu akaileta akiwa katika sijda, au anaweza akaileta baada ya tashahudi. Akiwa amesujudu anaweza kuileta dua hii, na akiwa amemaliza tashahudi yake akaileta dua hii, kwa sababu sehemu hizi mbili ndio sehemu ambazo tumeamrishwa sisi kuomba dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amehimiza watu waombe dua hasa katika sijida, akasema wa amma sujud fajtahidu fihi biduai, ama katika sijida jitahidini sehemu hiyo kuomba dua. Amepokea Imamu Muslim. Kwa hiyo unaweza ukaileta dua hii ambayo Mtume alimfundisha Abubakar katika sijida, ukiwa umesujudu pale unaleta dua hii. Kadhalika ushahidi wa kujulisha katika tashahudi mtu anatakiwa aombe dua ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wayatakhayaru ba'da dhalika min almas'alati, baada ya tashahudi mtu achague dua anayoitaka, kama tulivyoona nyuma katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim. Na al-Imamu Al-Fakihani ameeleza kilicho bora ni kuzikusanya dua hizi sehemu zote mbili. Ukisujudu unaleta, na ukileta na ukiwa katika tashahudi pia utaileta. Ni muhimu mtu ahifadhi hii dua ili mradi awe anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua al-ma'thur iliyopokewa na kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, hadithi nyingine, hadithi ya 120. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatan ba'da an nazalat alayhi idha jaa nasrullahi wal fathu illa yaqulu fiha subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Wa fi lafdhin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakthuru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Kutoka kwa mama Aisha, radhi za Allah zimuendee juu yake, amesema ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatan, hakuisali Mtume sallallahu alayhi wasallam swala yeyote, baada an nazalat alayhi, baada ya kuteremka juu yake, idha jaa nasrullahi wal fathu, illa an yaqula fiha, isipokuwa alikuwa anasema ndani ya sala yake hiyo, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, utakaso ni wa kwako Mola wangu na wewe ndiyo mwenye sifa njema. Subhanaka, umetakasika na mapungufu. Allahumma, ewe mwabudiwa wa haq, Rabbana, Mola wetu, wa bihamdika, na sifa njema zote ni zako.
Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe. Na katika lafdhi nyingine, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakthuru an yaqula, anakithirisha kusema fi ruku'ihi wa sujudihi, katika rukuu yake na sijida yake, akirukuu na akisujudu alikuwa anakithirisha sana kuyasema maneno haya: subhanaka, utakasifu ni wako, Allahumma, ewe mwabudiwa wa haki, Rabbana, Mola wetu, wa bihamdika, na sifa njema ni zako, Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe. Suratu Nasri, yani idha jaa, iliteremka katika muda ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaribia kufa. Yani iliteremka sura hii mwishoni mwa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuteremka kwa sura hii kukawa ni tangazo la kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuteremka kwa sura hii kulikuwa ni tangazo la kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaziwa na Allah juu ya kifo chake, muda wake wa kufa umekaribia. Mwisho wa sura Allah tabaraka wa taala alimuonesha alama za kufa kwake, akamwambia idha jaa nasrullahi wal fathu, pindi itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi wa Makka. Wakati wa Makka ikiwa ni nchi ya kikafiri, inatawaliwa na dola ya kikafiri. Kwa hiyo itakapokuja nusra, ushindi na ufunguzi wa Makka, Makka itafunguliwa, itakuwa ni mji wa Kiislamu. Waraita nnasa, na ukawaona watu, yadkhuluna fi dini llahi afwajan, wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Hiyo ni alama ya kufa kwako. Alama mbili. Alama ya kwanza, ukiona Makka imefunguliwa imekuwa ni mji wa Uislamu, na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Alama hizi mbili ni dalili ya kufa kwako. Kwa kuwa unataka kufa, andaa mwisho mwema. Mwisho mwema unatakiwa uandae kwa matendo gani? Albaqiyati salihat, kuyafanya matendo mema yenye kubaki na kudumu, ambayo ni dhikri. Kwa hiyo fasabbih bihamdi rabbika, mtukuze Mola wako kwa kumsifu, wastaghfiruh, na umuombe msamaha, innahu kana tawwaba, hakika yeye amekuwa mwenye kuikubali toba. Aya hii ilipoteremka, masahaba wengi walikuwa hawajui maana yake na makusudio. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu amesimulia kisa ya kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anamchukua Abdullah ibn Abbas akiwa mtoto mdogo, kisha anaingia naye kwenye vikao vya wazee wa Kikuraishi Uislamu, wazee ambao huwa wanakaa wanajadili masala ya dini. Kwa hiyo wanamchukua huyu mtoto mdogo anaingia naye. Wakati huo Amiri al-Mu'minin ni Umar. Kwa anamchukua mtoto anaenda naye kwenye vikao mbalimbali pamoja na wazee. Abdullah ibn Abbas anasema Wale wazee wakawa wanachukia kitendo cha Amiri al-Mu'minin kunichukua mimi kuniingiza kwenye kikao cha watu wazee. Wakawa wanamwambia, sisi tuna watoto wetu wenye umri kama huyu, tena wengine wamempita, hatuji nao hapa kwa sababu jambo hili ni zito. Kwa nini wakuja na mtoto? Baada ya kulaumu kwao kama hivi, siku moja Abdullahi ibn Abbas anasema Amiri al-Mu'minin Umar akaniambia twende kwenye kikao, na anasema sioni siku hii alinibeba ila kwa kutaka kuwajulisha wale wazee kwamba mimi sio mtoto kama wanavyodhania, ni mtoto kweli kwa umri, lakini na taaluma nyingi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Akaenda naye kwenye kikao. Walipofika kwenye kikao siku hiyo, mjadala ambao kwamba wanajadili, mmeielewaje suratu An-Nasr? Nini maana sura hii? Inafundisha nini? Inajulisha nini? Kusudio nini? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Inakusudia nini? Amiri al-Mu'minin anawauliza wale wazee, basi mmoja hadi mwingine anaeleza ufahamu wake. Wengine wakaeleza kwamba kusudio la hii sura, Allah tabaraka wa taala anamuhimiza amsabihi sana, amuombe istighfari na amtukuze, ndio kusudio. Wakazunguka mpaka ikafikia zamu ya yule bwana mdogo ambaye ni Abdullah ibn Abbas. Akamuuliza, wewe ndivyo unavyosema kama wanavyosema hawa kwamba lengo la sura hii ni kumuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam adumisha adhkari? Akasema hapana, ninavyofahamu mimi sura hii ni bishara ya kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah amemshushia sura hii kwa ajili ya kuja kumpa bishara kwamba muda wake wa kufa umekaribia. Baada ya kumpa bishara kwa alama hizi mbili, baadaye anamwambia aandae mwisho mwema wa maisha yake, na mwisho mwema wenyewe ni kuleta hizi adhkari, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Na alama hizi tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zimeshamdhihirikia. Mwaka wa 8 ikapatikana fathu Makka. Mwaka wa 8 Makka ikafunguliwa ikawa ni mji wa Kiislamu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 8 Hijiria anatoka Makka anakuja zake, anatoka Madina anakuja Madina, anakuja Makka akiwa na jeshi la watu 10,000. Ndilo jeshi ambalo lilionekana wakati huo ni jeshi la watu wengi sana. Alitangaza Mtume wakati na jeshi la watu 10,000 kwamba yeyote ambaye tutamkuta kwenye nyumba ya Abi Sufyan atapata salama, na yeyote ambaye tutamkuta nje kichwa chake ni halali, tayari na nguvu. Basi watu ambao walotaka amani waliingia ndani kwa Abu Sufyan, kwa maana wamekubali Uislamu, na wale wengine ambao walikuwa hawataki Uislamu wakakimbia kabisa. Kwa mwaka wa 8 mji wa Makka ukawa ni mji wa Kiislamu. Alama ya kwanza tayari. Baada ya kuwa mji wa Makka ni mji wa Kiislamu, Waislamu walipoona kwamba makafiri walipoona Makka imeshatawaliwa na Waislamu, kilichotokea nini? Wengi wakaja kuingia kwenye Uislamu na kuunga safu. Wakaunga safu, wakaunga safu, wakaunga safu kiasi cha mwaka mmoja, mwaka wa 8 mpaka kufikia mwaka wa 9, Waislamu walillahi alhamdu walifikia jeshi la watu 30,000. Mwaka mmoja waliongezeka watu 20,000 kutoka kwenye watu 10,000. Jeshi la watu 30,000 likaandaliwa. Jeshi hili la watu 30,000 Waislamu kwa ujumla likaandaliwa kwa ajili ya kwenda kuipiga Roma. Wakati huo inaitwa vita ya Tabuk. Vita ya Tabuk ilifanyika mwaka wa 9 Hijiria. Watu wa Tabuk ambao ni wa Roma, wakati huo Roma inatisha kama Amerika, ina silaha, ina nguvu, ina sauti, inatisha dunia mzima.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa jeshi kwa ajili ya kulipeleka maeneo ya Tabuk, na Tabuk wakati huo inatawaliwa na Waroma. Waroma wakasikia kwamba Mtume ameandaa jeshi ambalo watu wake walikuwa wametoa pesa, walipata vipando, walipata kadha na kadhaa, vitu kibao, jeshi liko madhubuti. Waliposikia tu Waroma waliamua kukimbia mji wao, eneo la Tabuk, wakakimbia kabla hajaja pale. Mtume anakuja anakuta watu wamekimbia. Alipofika katika eneo la Tabuk alikaa takriban siku 20. Alipokaa siku 20 anawasubiri, huenda watarudi hawa, wakija tupigane, wakikubali Uislamu khair, hawajakubali basi wale hawajarudi. Wanajeshi sasa limekuwa na nguvu, Waislamu hawagusiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya mali ambazo zipo, unajua mambo ya vita. Jeshi likarudi. Liliporudi dunia mzima ikasema, ah, mpaka Mroma kamkimbia Mtume huyu, sasa sio wa kuchezewa huyu. Cha kufanya ili tusalimike, tuunge safu, tuingie kwenye Uislamu, hatutaki tumekufa. Waislamu wakaingia kwenye Uislamu afwajan, makundi kwa makundi. Waislamu walipoingia makundi kwa makundi, tayari mambo yakawa alama mbili zishambainikia tayari. Makka imekuwa ni mji wa Kiislamu, lakini pia Uislamu anaingia makundi kwa kwanza, kuanzia mwaka wa 8 ule watu 20,000 waloingia kwa nguvu sana. Kwa yale ambiwa, ukiona Fathu Makka tayari na ukaona watu wanaingia kwenye Uislamu makundi kwa makundi, hiyo ni alama kufa kwako. Kwa hiyo kama ni alama kufa kwako, sema maneno haya, fasabbih, msabihi Mola wako, bihamdi rabbik, kwa kumsifu yeye, wastaghfiru, na umwombe msamaha, innahu kana tawwaba. Kwa hiyo maneno haya mama Aisha anasema akawa kila akisali akirukua anasema subhanaka, ndo anatafsiri ile aya fasabbih, ndo subhanaka, utakasifu ni wako. Subhanaka Allahumma, ndo anatafsiri fasabbih. Alafu wa bihamdik, anaitafsiri ile bihamdi rabbika, nanielewa? Alafu mwisho hapa alikuwa anasema Allahumma ighfirli, ndio anaitafsiri wastaghfirhu. Kwa fasabbih alikuwa anasema subhanaka Allahumma rabbana bihamdi rabbika wa bihamdika Allahumma ighfirli, ndio wastaghfirhu. Kwa hiyo alikuwa anaitafsiri Qur'an. Tunaishia hapa, wallahu a'lam bisawabi. Nitarudia tu kwa ajili ya faida kwa wale ambao wamechelewa.